Majini, kwa sababu sheitani, ukiliangalia neno sheitani lilivyokaa, hakuna kiumbe ambaye anaitwa sheitani. Sheitani ni yale matendo ya mtu mwenyewe. Anaweza akafanya matendo mwanadamu, ana jinsia ya kibinadamu, lakini kwa matendo yale tukamfananisha na sheitani kwa sababu ya matendo yake. Na vile vile wapo majini. Majini wapo kati yao ni wema na wapo kati yao ni wabaya. Kwa ile ile sifa mbaya yao ya binadamu na majini ndiyo inaunda neno halisi maana ya sheitani. Kwa hiyo sheitani amechukua azma ya kwamba atakipotosha kizazi na atakipambia lililokuwa baya wakalifanya kuwa jema. Siku za karibuni, nafikiri kama siku 3 au 4 katika wiki hii, kuna nchi moja katika hii East Africa imepitisha mjadala katika mahakama kuu, ili mradi wale ambao wanafanya dhambi ya liwat, yani mwanamme na mwanamme wafunge ndoa na mwanamke naye afunge ndoa na mwanamke mwenzake. Jambo hili limediskasiwa na limejadiliwa katika mahakama kuu na ikapitisha ya kwamba jambo hili limepita, na kulikuwa na mgongano na mpaka leo bado mgongano upo. Ni namna gani sheitani anafanya kazi yake usiku na mchana kulithibitisha lile tamko la kwamba la ughwiyannahum ajma'in, nitawapotosha wanadamu wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, Allahumma ja'alna minhum. Sheitani amechukua azma, kila mtu mwenye tabia au kila mtu mwenye jinsi ya kibinadamu atampambia kila lililokuwa baya kwa Allah, kila ambalo Allah analichukia yeye atamfanya kuwa alipende, na akishalipenda maana yake anakuwa ni moja ya wafuasi wake, na yeye ataendelea kulitangaza lile dhambi au lile kosa ambalo amepambiwa na sheitani, anaendelea kulitangaza siku baada ya siku. Rafiki yake atamwiga yeye, mwanawe atamwiga yeye, hatimaye kizazi chote kinapotea. Ndugu Waislamu, dhambi ya liwat imeenea, na hususan katika masala yenye mikusanyiko, hususan mashuleni. Wazazi, walezi na walimu, tuna kazi ya kuwafuatilia watoto wetu. Usitosheke ya kwamba mwanao anasoma katika shule ya boys au kama ni mwanamke anasoma katika shule ya girls tu, ukaamini ya kwamba atasalimika. Bado una kazi ya kumfuatilia nyendo zake, akiwa peke yake umfuatilie na ni kitu gani anakipenda, kwa sababu sheria ya kidunia ikishaamua lake, ukilipinga wewe ni gaidi. Kidini ni kosa tena la jinai, lakini kisheria ya kisasa ya kidunia watu wanakaa vikao mbalimbali wakijadili kupitishwa kwa jambo hili. Tunarudi kuambiana, jamii inaendelea kupotea, tunapoteza heshima ya mataifa na jamii zetu kwa kufuata umagharibi. Kule kuiga kumepitiliza kikomo kiasi ambacho mtu anasahau asili yake ni nini. Maana kuiga kunafaa, lakini unaiga lililokuwa jema. Asili ya mtu mwenye asili ya Muafrika ni mtu ambaye ana heshima, anatunza utu wake, anatunza nidhamu yake na anamheshimu, ana heshima. Lakini Muafrika huyu huyu ndio unamkuta yupo kipaumbele katika kuyatangaza yale mambo ya kimagharibi ambayo sio ya kimagharibi tu, kwa sababu hata uko Ulaya wapo watu ambao wana imani wanayatangaza haya tunayoyatangaza sisi katika misikiti, na wao wanafanya vile vile, lakini kulingana na wapo wachache na dola haziruhusu kwao kuwapa fursa ya kulipinga, wanaishia kuangalia. Kwa hiyo sisi ambao bado halijapitishwa katika nchi zetu, tuelewe itafikia wakati litajadiliwa katika nchi zetu na huenda likapitishwa kabisa. Tunatengeneza kizazi gani ya kuja kulipinga hilo jambo? Huenda mimi na wewe tukaondoka bado halijapitishwa, lakini tukawaacha watoto wetu wakiwa ndani ya jamii zao. Unawaachia mfumo gani? Unawatengenezea hali gani? Ili mradi ikitokea limepitishwa wao wawe ni wenye kupinga. Cha msingi ni kwamba watoto tuishi nao, tukae nao, tuwaelekeze yenye faida nao, tuwaelekeze dini yao, tuwafundishe mambo ambayo yana faida kwao, na tuwaelezee yale mambo ambayo wakiyafanya ni hasara kwao duniani na akhera. Lakini kwa masikitiko, muda mzazi wa kukaa na mtoto wake hakuna. Inaweza ikapita mtoto mwaka mzima hajakaa kitako na baba yake. Baba anatoka alfajiri, mtoto anatoka alfajiri, baba anarudi saa 3, mtoto anarudi saa 1. Akirudi mtoto kachoka, baba ndio hali kadhalika. Hakuna muda wa kukaa kumfundisha. Tuelewe ya kwamba jukumu la kumfundisha mtoto wako linaanzia kwako. Mfuatilie mwanao. Baada ya kumfuatilia ukagundua ana tabia fulani na fulani na fulani, unamweka chini na kumkataza tabia zile aache. Lakini serikali inapiga kelele ya kwamba walimu na mashehe hawafundishi maadili watoto. Maana likitokea tatizo la kiadabu au kinidhamu katika jamii, wanapigiwa kelele mashehe na walimu wa vyuoni kwamba wao hawahimizi, hawaelekezi vijana maadili mema. Lakini niwaambie, kabla ya kuwalaumu walimu, jilaumu wewe mzazi mwenyewe, kwa sababu umepigwa kibao, umetengenezewa system ya hao walimu wasimpate mtoto wa kumfundisha hayo mambo maadili. Umempeleka kule ambako akimaliza kusoma bila ya yeye kujitambua ni nani, ndio hawa wanakuja kupiga kelele katika jamii zao kutetea uhuru wa kibinadamu. Maana yake hizi zinaitwa ni haki za kibinadamu. Mwanamme kumwendea mwanamme mwenzake ni haki ya kibinadamu, wakati aliyemuumba mwanadamu ameikataza. Anatokea binadamu anasema ni miongoni mwa haki ambazo anastahiki kupata mwanadamu. Umma unaenda wapi? Umma unaenda wapi? Watu tumelala. Tukienda kila tukienda tunaendelea kulaumu zama. Watoto wa siku hizi wamebadilika. Jiulize, kwa nini wewe wakati unalelewa hukubadilika mpaka aje abadilike mwanao? Kwa nini wewe ulikuwa chini ya malezi ya mzazi wako na ulikuwa mtiifu, aje akushinde mtoto uliyemzaa unamuona, eti unaisingizia zama ya kusema kwamba zama watoto wamebadilika? Tuliobadilika ni sisi wenyewe, kwa sababu hatuna muda wa kukaa na vijana wetu tukawafundisha. Hatuna muda wa kukaa na vijana wetu tukawaelekeza maisha. Anatoka na begi au rasketi imejaa madaftari, amepinda mgongo hii asubuhi mpaka usiku au usiku mpaka usiku. Maana kuna wengine wanatoka saa 10 alfajiri, akirudi kachoka. Halafu mzazi ndio unakuja kukaa kwenye vijiwe. Ama kweli zama zimebadilika, umezibadilisha wewe.
Ndugu Waislamu, dhambi ya liwati ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikemea vikali na ni dhambi inayopoteza heshima ya jamii, leo hii ipo milangoni mwetu, inapigiwa hodi kupitishwa. Nani atasimama kulipinga? Wakati mimi na wewe tumekaa kimya, watu wao wanapanga mipango, Tanzania au Afrika tutaipataje? Kwa sababu wao walivyo hawaishii tu kupanga mipango yao kwa ajili ya nchi zao, wanapanga wanalolipanga wao dunia nzima ifanye. Kwa hiyo tunajiandaa namna gani kukabiliana nalo, kulipinga? Hatuna namna, kwa sababu taaluma ya kidini huna, taaluma ya kisekula huna, unapingaje? Anaweza akakuweka pale chini akakuelekeza kimfumo wa kidunia ukaona kweli inafaa. Wakati huo huna kitu katika elimu ya dini, huna kitu katika elimu ya dunia. Anakuelekeza ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, ukiondoka kweli inafaa. Lakini kama mtu atakaa yuko tayari kusoma elimu yake ya dini, ala kulli hali atakuwa ni mpambanaji wa maasi, hususan maasi haya kwa nguvu na damu. Hakuna vita mbaya kama vita ya kiilmu, ilmu au vita ya kisaikolojia. Mtu anakuja kukuhodhi, kukuichukua akili yako inakuwa yake, lile analotaka yeye silo, lakini anakupambia unaliona ndilo, kulingana na uchache wa mawazo na elimu yako. Kwa hiyo ndugu Waislamu, jambo likifanywa au Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa wewe tia maji, limepitishwa Kenya hapo na bado lipo katika mizozo, watu wanaandamana. Usifikirie ya kwamba ni Wakenya wenyewe, bali ni wenye dunia yao. Kwa aliyofuatilia katika mitandao, Rais wa Marekani siku za karibuni alikuwa katika nchi ya Kenya. Wanaofuatilia nafikiri wanajua, hakuja kimatembezi, bali alikuja kuweka mkataba au saini ya kupitishwa kwa jambo lile. Nani atasimama kulipinga? Nani atapinga? Cha kufanya Waislamu ni kukaa na watoto wetu, kuwafundisha kwanza, ili mradi pamoja na kwamba wao watakuja kuwa hawana nguvu ya kulipinga, wao wajilinde wenyewe binafsi zao. Utakuwa umefaidika, umefanya, umeweka kitu. Lakini unaondoka unamwacha mtoto ni mbumbumbu, anajua civics, history, sijui nini, biology anajua, lakini hajui hata kalla saufa taalamun, hana analolijua, atapingaje? Na lile amepigiwa kule kule kisekula, hili linafaa kihaki za kibinadamu, na yeye ni msomi wa sekula, anaamini miongoni mwa haki za kibinadamu ni hili, na akilipinga atajiona yupo kwenye makosa. Ndugu Waislamu, watu wa Lut, sababu ya kutajwa sana kaumu Lut, natembea katika jamii nyingi, hutaona jina la mtu akiitwa Lut yanayozidi mawili. Si kwa sababu ni Lutu mwenyewe, kaumu yake ndiyo imemtia dosari mpaka hataji. Utakuta Nuh, Adam, Idris, Ibrahim, Yusuf, mitume mbalimbali, lakini watu wa Lut walitia dosari, dhambi yao ilikuwa ni ashaddu kufra, kiasi ambacho walipoteza heshima ya jamii yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faja'alna 'aliyaha safilaha, kwa kule kufanya dhambi yao hii na juhudi za Nabii Lut kuwakataza na jeuri zao, wakawa hawaelewi. Kilichofuata faja'alna 'aliyaha safilaha, tukafanya hivi, kilichokuwa juu tukakileta chini, cha chini tukakileta juu.
Yani aliuangamiza mji mzima. Ni kutokana na dhambi ya liwatu. Hawakuwa na maasi mengine. Dunia ya sasa hakuna maasi hata mamoja ambayo yalifanywa na umma wowote, leo hayapo. Maasi yote yaliyofanywa na nyumati zote pamoja na ya nyongeza tuliyoyaongeza sie yapo. Kinachotuhami ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba asituangamize Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa akiwaangamiza kaumu zilizopita. Wakifanya maasi ya kikithiri wanaangamizwa. Nabii Nuh waligharikishwa, Nabii Saleh vile vile walipelekewa saiha, na Nabii Lut wakaangamizwa. Ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumepata utetezi wa mtume wetu, na si kwamba hatuna maasi, tuna maasi, tunawapita hao waliopita. Upinge ukatae, umati wa Muhammad maasi yetu ni mengi na ni makubwa, kwa sababu kila tukikaa yanakuja mapya, na sasa hivi yanaproduziwa na mitandao ya kijamii. Tunakaa hatuna muda wa kusoma, hatuna muda ya kukaa na vijana wetu, hatuna muda wa kumuhimiza kijana apate taaluma yake ya msingi. Muislamu msingi wake ni Qur'ani, lakini Qur'ani ndiyo somo ambalo katika ratiba ya kichwa cha mzazi halipo. Ni wazazi wachache wenye ratiba ya kufuatilia usomaji wa Qur'ani kwa watoto wao, ni wachache sana. Ukimkuta mzazi anahimiza na anakuwa mkali masala ya shule, nenda tuition, mbona umerudi mapema leo? Lakini chuoni kama atakaa nyumbani anamuona, lakini hamwambii chochote. Dunia imetushughulisha, dunia imetufanya tunajisahau, dunia inatushughulisha, tutakuja kujuta Waislamu. Hakuna ambaye yuko tayari, hata mnyama yule mnyama, kwa wale wafugaji hawajawahi kutokea mnyama dume kumpanda dume mwenzake. Hakuna kuku, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi na hakuna mnyama wa aina yoyote yuko tayari kulifanya hilo, kwa sababu sio utaratibu ambayo Allah ameutaka. Lengo la jimai kwanza ni kupata starehe. Mwanadamu anapata starehe, lakini starehe yake pia ni ibada, inamridhisha Allah na anapata thawabu. Aiweke mbegu yake katika sehemu stahiki kwa mkewe. Lakini mwanadamu kila akienda mbele anapambiwa vitu vile, anafanyiwa vesi vesa. Dume ampande dume mwenzake, mtoto aanzishe mahusiano na mama yake, lipo na anaproduziwa, mnayaona. Fulani kamuoa mama yake, hamjawahi kusikia? Yapo katika jamii na Waislamu tunayaona, lakini nani asimame kuyakemea? Nani? Ndugu Waislamu, tunaenda pabaya, tunaenda pabaya kwa sababu ya ujinga wetu. Ujinga unatupeleka sipo. Turudi katika misingi yetu. Hakuna dini yoyote inaruhusu na wala sio utaratibu eti mwanadamu mwenye jinsia ya kiume aingiliane na mwanadamu mwenye jinsia ya kiume mwenzake, mwanadamu wa kike amuoe mwanadamu wa kike mwenzake. Upumbavu ni ujinga wa hali ya juu, lakini unaprojiziwa na kitaratibu za kiserikali na kisasa kidunia, eti ni haki za kibinadamu. Simama wewe upinge. Utapingaje? Na utapiga kelele, utasikilizwa tu. Kinachotakiwa wewe mwenyewe tafuta msingi wako utakaokukataza kuto kuingia kule, kwa sababu Ndani yake kuna makasiriko ya Allah, na Allah akikasirika analeta adhabu, na adhabu yake hakuna mwenye kuidiriki kuimudu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, imada iingie vichwani mwetu, kwa sababu ni ndefu na ina madhara mengi, lakini tutosheke ya kwamba msingi tunaupoteza wa Uislamu kiasi ambacho tunakuwa ni Waislamu wa hohehahe, ukiambiwa huku twende, ukiambiwa huku haya. Turudi tukae chini, tufanye hima kuisoma dini yetu, ili kizazi chetu nacho kije kusimama mbele kipaumbele kupingana na maasi, kwa sababu kila tukienda mbele maasi yanafanya kuwa ndiyo sheria. Na duniani kote gaidi ni anayepinga maasi. Mwenye kupewa lakabu ya gaidi ni yule ambaye anasimama kupingana na maasi. Fanya tathmini, waasi wengi, waasi wanaoitwa waasi, magaidi wana ndevu. Hiyo ndio tathmini halisi. Ni Waislamu. Kwa sababu gani? Wanapingana na yale ambayo yanapitishwa kidunia. Uislamu hauko tayari. Lakini kwenye hili sio Uislamu tu, hata dini zote. Hakuna dini ambayo inaruhusu. Lakini ndugu Waislamu, kaa na mtoto wako, mfundishe athari zinazopatikana kwanza hapa duniani. Mwanadamu kuingiliwa na mwanamume kuingiliwa na mwanamke mwenzake, mwanamume mwenzake, kuna athari za kiafya zinapatikana. Unakuwa dume jike. Mzazi anatamaa kazaa mtoto wa kiume, kumbe ni dume jike. Vijana wanasema hamna shughuli. Unajidai una kijana ana umri wa miaka 20, punde hivi karibuni atatafuta mke aoe, afanye nini wakati yeye mwenyewe ni mke? Ndugu Waislamu, turudi katika mstari, tuwarudishe vijana katika hadhi yao, tuwape vijana msingi wao ni Qur'ani. Ukisimama katika mimbari kila siku unapiga kelele vijana wasome vyuo hivi, mashallah. Sasa hivi uslubu za kusoma ziko rahisi kuliko ni zamani, na wazee walisoma, lakini sasa hivi unaingia kila mtaa chuo kipo, kila mtaa vyuo viwili, lakini ukiangalia hao wasomaji wenyewe, unakaa darasani mpaka saa 12 una wanafunzi wawili, eti mtoto yuko shuleni. Allahu akbar! Twenda wapi? Nani asimame kupinga wakati wewe mwenyewe ndio unasapoti? Kusapoti sio lazima ubebe bendera hivi. Wewe mwenyewe unasapoti kwa sababu hupingi kivitendo wala kimaneno. Na wewe tutakuita na wewe ni mmoja wao, kwa sababu una mtoto wako wewe mwenyewe siye. Lakini hebu jaribu kukaa na kijana, kijana aliyesoma Qur'an, aliyesoma masomo ya dini, si aghlabu kumkuta anashabikia maasi, bali yeye ndiye atakuwa kipaumbele ya kuyapinga. Ndugu Waislamu, tunaenda pabaya kwa sababu ya ujinga wetu. Narudia tena, tunaenda pabaya kwa sababu ya ujinga wetu. Dunia imetugubika, imetupambia kila lililo baya tunalifanya zuri. Mtoto akifika darasa la 4 hunaye, akifika la 7 hunaye. Mtoto ananyanyuka, mashallah, watoto wengine wananyanyuka na fahamu ya hali ya juu. Mwalimu unajipigia tathmini kwamba mtoto huyu hata akifikia darasa la 6 kashamaliza msahafu, yupo darasa la 3 anataka kuingia la 4, unakuja kuporwa. Sasa hivi masomo yamekuwa mengi, kwa hiyo unamwagia, na mzazi unakuja simple tu, sijui ni ujinga, eti namwagia mtoto anaenda kukaa kambi kwa ajili ya masomo ya dini. Ndugu Waislamu, nikiendelea kuongea nitafika pabaya, lakini tuelewe tunaenda pabaya zaidi ya hapo ambapo hamutaki nifikie kuyasema. Ndugu Waislamu, jamii zinapoteza hadhi kwa sababu ya upumbavu, tamaa. Kila mzazi ana tamaa mtoto wake awe mwanajeshi, awe daktari, awe... Nani atasimama kupingana na haya yanayojiri? Nani?
Wakati wewe ni Muislamu unavaa kanzu na kofia, utakufa. Ukishafika huko kaburini hutayaona yaliyopo huku, lakini moja ya wafuasi watakaokuja kuwa ni wafuasi wa maasi ni mwanao, ni masuli yani. Mbele ya Allah unaulizwa, hukumpa msingi wa kumjua Mwenyezi Mungu ni nani, hukumpa msingi wa kumjenga kidini, hatimaye kijana anapotea. Umefanya mema mengi na uko kaburini unastarehe, lakini siku ya Kiyama kijana anakuja kukuchukua, mnaenda kuchomwa wote. Wal iyadhu billah. Ndugu Islam, turudi katika mstari. Tunapotea sababu ni ujinga, hatutaki kusoma, hatutaki kuwasomesha vijana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ndugu Islam, kulingana na nyakati, muda, tunarudia tukuhimizana. Mbele yetu tuna vita kubwa, vita ya kisaikolojia, vita ya kupambiwa lililobaya ukaliona zuri na lililo zuri ukaliona baya, na linapitishwa kitaratibu. Zote hizi ni mbinu za kishaitani. Shaitan alichukua ahadi kwa Allah atakipoteza kizazi cha Nabii Adam. Kizazi chenyewe ni mie na wewe. Na leo usitegemee sheitani eti atakutokezea mbele yako hivi akwambie fanya kitu fulani. Anatumia watoto wake, wafuasi wake katika majini na binadamu. Sasa hivi bado tunalipiga vita, lakini baadaye watakaokuja piga vita wataitwa magaidi kwa sababu litapitishwa kisheria. Hivi ni nani alishawahi kuona, narudia tena, nani kashawahi kuona mnyama yani mnyama mwenye jinsia moja au mnyama wa kiume anampanda dume mwenzake? Ni upotevu wa akili, na ndiyo maana Allah akasema ulaika kal an'ami bal hum adall, wanadamu wamepewa masikio wanasikia, wamepewa nyoyo na hawazingatii, wanasikia lakini hawasikilizi. Maana kuna kusikia na kusikiliza. Unasikia kitu lakini unakipitisha huku. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, hakika tumeiandaa jahannam mahsusi kwa ajili ya majini na wanadamu. Kwa nini wasiandaliwe ng'ombe, wasiandaliwe ngamia, wasiandaliwe farasi? Lakini Allah anasema lahum qulubun, tumewapa nyoyo wanadamu, lakini kwa masikitiko la yafqahuna biha, hawazingatii. Hakuna anayekaa kitako kufikiria haya yanayotokea Allah hayapendi. Kenya wamepitisha bwana, unapita mtaani Kenya wamepitisha, na wewe ni Muislamu, ndaja kwako hili. Walahum ayunun la yubsiruna biha, na wana macho mawili wanaona, anaangalia kinachoonekana lakini haangalii kinachotakikana. Maana kuna kuangalia kinachoonekana na kuangalia kinachotakikana uangalie. Unachotakiwa uangalie, we ni nani, umetoka wapi, umekuja kufanya nini, kwa lengo gani, baada ya kuondoka hapa unaenda wapi, kitakachokufaa huko ni nini? Hakuna anayekaa kufanya tathmini, hakuna. Walahum adhanun la yasmauna biha, vile vile wana masikio lakini hawasikii. Ndio maana Allah mwishoni akasema ulaika kal an'ami, Watu hao ni kama wanyama tu. Wanyama wamepewa shahwa, matamanio, hawakupewa na akili. Lakini mnyama hayuko tayari wa kiume kumwingilia dume mwenzake, kuheshimu shakhsia yao, kuheshimu thamani yao. Hata ukimpandisha ng'ombe kwa bahati mbaya ukaingia sipo, anatoka, kwa sababu sio utaratibu. Lakini wewe mwanadamu na akili zako unakaa eti unapiga kelele, jambo hili lipitishwe, ni haki za kibinadamu. Wallahi, ulaika kal an'ami bal hum adall, hawa ni kama wanyama, tena wao wamepotea zaidi ya wanyama. Maana tunafanya vitu hata wale wanyama kama wangepewa akili tukawaeleza tu wanadamu wanafanya hivi hivi, wallahi wangesikitika. Na haya madhambi yetu tunayoyafanya, ndugu Waislamu, wallahi yanapelekea mpaka tunawatia wanyama hatiani. Ukame unasababishwa na maasi yetu, tunawapa wanyama tabu. Hata jani la kula nyasi hakuna, ni kutokana na maasi ya mwanadamu. Tunatia tabu viumbe vingine. Ndugu Waislamu, turudi katika mstari. Kupiga kelele watu wanachoka, kila siku linazuka jipya. Ulaika humul ghafilun, watu hawa wameghafilika zaidi kulikoni wanyama. Yani wanyama wana akili, wanyama wanazingatia kulikoni sisi wanadamu tuliopewa matamanio na akili, tunajua hili ndilo, hili silo. Uislamu, mie naomba niishie hapo, lakini narudia tena, kujikwaa si shida. Shida ni kujua kilichokufanya ujikwae. Unaweza ukajikwaa ukaanguka kule, ukiendelea na safari wewe umeumia. Rudi, rudi nyuma. Kwa nini ikajikwaa? Kuna nini? Na kilicho nyuma ya pazia tusichokijua ni kutokana na ukosefu wa taaluma ya dini katika jamii zetu. Dini kwenye jamii zetu ni kitu kinachopotezewa, tunakipa mgongo, na hakuna mtu ambaye unaonekana wa ajabu na makazi yako kama mwalimu wa Qur'an. Ukipita mtu unasoma dini, mtu anakuuliza unasoma? Ehe, nasoma. Upo level gani? Ukimwambia kwa mfano thanawi, nipo mutawasita. Wallahi utakuta Muislamu mwenzako, mimi nishai kuambiwa uje kuwa nani? Yaani unasoma dini unaulizwa uje kuwa nani baadaye. Na leo niuliza wewe kavaa kanzu. At least mie ninauliza na kofia tu, yeye ana kanzu. Namna gani tunajidhalilisha sisi wenyewe Waislamu? Halafu eti tunakuja kulalamika zama zimebadilika, na bado zama haibadiliki. Na kama inabadilika bado hayo mabadiliko ndiyo yanakuja kwa sababu wewe ndio unayajenga. Jamani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na maasi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na maasi. Na tumuombe Allah vile vile atujalie tuyafanye yenye kumridhisha, ili tukikutana naye tuwe ni wenye kufurahi na yeye ni mwenye kufurahi nasi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.